Katika afya. Shangwe katika afya. Kizota 2021. Tunapenda kuwakaribisha tena katika kipindi kizuri cha afya. Karibuni tuweze kujifunza pamoja afya. Bado tupo katika kiasi. Kiasi ni kuacha vile vyote ambavyo ni vinaathiri afya zetu na kuvitumia kwa kiasi vile ambavyo vinaipa afya yetu uimara na ubora. Leo tuna somo zuri linalohusu kahawa. Tuna wageni, ni wanafunzi kutoka Ellen White, wataenda kuwasilisha somo kwa muda na tuwe tayari kuwasikiliza. Karibuni.
Bwana ni mwema kanisa, na wakati wote shangwe katika njia yake. Kizota 2021.
Katika njia yake.
Ningependa kuwakaribisha watazamaji wetu wote mlipo maeneo haya pamoja na wale wanaotufuatilia katika televisheni zetu za Hope Channel Television na wanaotusikiliza katika Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Tulioko mbele yenu ni wanafunzi kutoka shule ya Ellen White iliyoko Nzuguni katika mkoa wa Dodoma. Kwa majina ninaitwa Irene Amos nikiongozana na Martha Rafaeli pamoja na Glory Gaitan. Tuko mbele yenu kwa ajili ya kuwapatia huduma za afya. Karibu Martha for more explanation.
Asante sana mwanafunzi mwenzangu. Siku ya leo katika kipindi chetu cha afya tutakwenda kuzungumzia amri 8 za afya. Na katika amri 8 za afya tutakwenda kujikita zaidi kwenye amri ya 5 ambayo ni kiasi. Kiasi ni nini? Kiasi ni kuacha kutumia vitu na matumizi ambayo hudhuru afya za miili yetu. Na mfano wa vitu ambavyo hudhuru afya za miili yetu ni kahawa. Jambo hili watu wengi hawajalitambua. Siku ya leo utapata kwenda kujua dawa za kulevya zilizo halali.
Dawa za kulevya zilizo halali. Watu wengi wa siku hizi hawajui ya kwamba wao ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Kila kukicha hununua na hutumia madawa ya kulevya. Haya madawa ya kulevya ni kama kahawa. Kwa nini tunasema kahawa ni dawa ya kulevya iliyo halali? Kwa sababu kahawa huuzwa na hupandwa. Ndio maana kwa sababu tunasema kahawa ni dawa ya kulevya iliyo halali. Je, kwa nini kahawa ni maarufu?
Kahawa ni maarufu kwa sababu watumiaji wengi wa kahawa huhisi msisimko wa ubongo na mwili, lakini msisimko huo huisha baada ya kitambo kidogo, na baada ya msisimko huo kuisha, mtumiaji atahitaji tena ili apate nguvu.
Undugu kati ya cocaine, kahawa na tumbaku. Watu wengi wa siku hizi bado hawajatambua ya kwamba kuna undugu kati ya cocaine, kahawa na tumbaku. Kabla hatujaenda mbali zaidi, ngoja niwaambie kitu. Kahawa ni mojawapo ya kemikali iliyo kwenye kundi ya dawa ya kulevya iitwayo amphetamine. Hubadili mood na tabia. Cocaine hubadili mwenendo na tabia. Watu wengi hawajui ya kwamba wakikunywa kikombe kimoja au viwili vya kahawa kwa siku moja vinaweza vikabadilisha tabia yao.
Ubongo na mfumo wa fahamu. Madhara kwa ubongo na mfumo wa fahamu. Matokeo ya matumizi ya caffeine kwa ubongo na mfumo wa fahamu ni mabaya sana kuliko watu wanavyotambua. Usingizi mbaya. Kitu kikubwa kimojawapo katika ubaya wa kahawa ni kukosa usingizi. Kahawa kukufanya Na kukunyima usingizi. Lakini baada ya kulala masaa kadhaa, baada ya kulala inakuwaje? Baada ya kuchukua vikombe viwili vya ubora wa usingizi kushuka sana.
Uzi wa buibui. Uchunguzi makini umefanywa na daktari mashuhuri huko Marekani katika chuo kikuu cha Loma Linda na Daktari Halgin. Alitumia buibui wa aina mbili, akatumia buibui wengi. Kwa kawaida buibui hutengeneza wavu mkubwa na mzuri, kahawa na buibui. Dr. Halgin aliwachoma buibui sindano ya kahawa kiasi kidogo tu ambayo ni sawasawa na mtu mzima kwa vikombe viwili. Baada ya masaa 48, Dr. Harding aliwaona wale buibui wakianza kutengeneza neti mbovu zenye umbo dogo. Baada ya masaa 96 tu alianza tena kuona buibui wakitengeneza wavu mkubwa na mzuri. Buibui sawa na kwa binadamu. Hata hivyo hutupata sisi binadamu katika majukumu yetu ya kila siku kwa sababu ya uzembe wetu. Labda hatujitathmini kwa vile uzembe huwadhuru wanafamilia au mabosi wetu, huharibu web zetu za mahusiano, kikazi au fikra au usikivu.
Madhara ya kahawa mwilini. Kahawa hudhuru mlango kati ya koo na tumbo, esophagus, stomach na sphincter. Kahawa hii ikizidi mwilini husababisha asidi iliyoko tumboni kuwa nyingi, hivyo humpelekea mtumiaji kupata vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Kunywa kahawa kwa wingi huweza kusababisha vidonda vya tumbo. Pia huongeza uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya moyo. Inaweza kusababisha saratani kama saratani ya tumbo, figo, macho, mapafu na huzidisha mara mbili kupata saratani ya kibofu cha mkojo. 250% ya watu wanaotumia kahawa wameweza kupatwa na ugonjwa wa saratani ya kibofu cha mkojo, nikimaanisha saratani hiyo imeenea mara 2.5 zaidi kuliko wale wasiotumia kahawa. 200% wameweza kushikwa na vifo, nikimaanisha hii inazidisha mara mbili uwezekano wa kifo kuliko kwa wale wasiotumia kahawa. Na 200% pia imeweza kusababisha saratani ya kokwa la mayai pamoja na saratani ya kongosho. Huongeza presha ya kupanda na riski ya kupatwa na mshtuko pamoja na kiharusi. 300% imesababisha ugonjwa wa moyo, nikimaanisha ni mara tatu zaidi ya wale wasiotumia kahawa. Kahawa huweza kusababisha mapigo ya moyo kwenda kasi na huharibu mpangilio mzima wa mapigo ya moyo. Husababisha rehemu na uwezekanaji mkubwa wa kuganda kwa damu katika moyo.
Kahawa kwa wajawazito. Ongezeko la mama wajawazito kuzaa watoto njiti ni mara mbili na asilimia za watu ambao hawatumii kahawa. Kahawa kwa mama mjamzito humsababisha mtoto kuwa na uzito na ulemavu wa mifupa.
Hatua 7 za kuacha kahawa. 1, oga maji moto. 2, kunywa kifungua kinywa kamili. 3, kataa tumbaku. 4, kunywa maji mengi kwani maji huweza kuondoa sumu ya kahawa nje ya mwili. 5, fanya mazoezi. 6, amini uwezo wa Mungu. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Na je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Basi mnywapo au mlapo au mfanyapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31.
Hivyo basi ningewashauri muachane na matumizi ya kahawa, kwani ni hatari kwa afya zenu. Mungu awabariki.
Asante.
Hamjambo. Mmeona jinsi vijana wakichukulia vita wanaweza kupigana vita vizuri. Bwana awabariki sana vijana hawa.
Amen, amen. Lakini mimi sijaelewa, kuna undugu gani kati ya kahawa, pombe, tumbaku na majani ya chai?
Ni kwamba kikemikali, kemikali ya kahawa inaitwa kafeini, inafanana na kemikali ya nikotini, sumu ya tumbaku, na inafanana pia na kemikali ya kokaini. Kwa hiyo mtu akitaka kuacha kunywa kahawa inabidi aache kwanza kuvuta sigara. Ikiwa anavuta sigara anasikia kunywa kahawa. Ikiwa anakunywa kahawa anasikia kuvuta sigara. Vivyo hivyo pombe ina mahusiano kama hayo pia. Ukitaka kuacha pombe lazima uache kahawa na uache pia tumbaku.
Je, kuna dawa yoyote kwa mtu ambaye sasa ameshakuwa ni mwathirika wa pombe, kahawa, majani ya chai au tumbaku?
Vijana wametuambia kwamba kuna hatua 7 za kuacha kahawa: kuoga maji moto kila siku asubuhi na jioni, kunywa maji mengi kwa sababu inaweza kuosha sumu ya kahawa kutoka mwilini. Lakini nataka kuongeza kwamba kahawa inatoa mkojo mwingi, inaondoa maji mwilini, inakausha mwili, inakausha tumbo. Kwa hiyo vijana waliposema kahawa inaleta vidonda vya tumbo, tumbo lina sio tu kwamba asidi inaongezeka, lakini kahawa inazuia vitamini kundi la B kunywea mwilini. Kwa hiyo kahawa inaleta madhara zaidi, na hiyo vitamini ikizuiwa kuingia mwilini, yaani virutubisho vya afya vinazuiwa kuingia mwilini kwa sababu tumbo linakaushwa. Lakini sasa tusema magonjwa ya moyo pia, kwamba kahawa kwa sababu inaondoa maji mwilini, inakausha mwili, italeta damu kuwa nzito, moyo kusukuma kwa shida, kusukuma damu kwa shida. Kwa hiyo mtu akikaukiwa maji atapata magonjwa mengi mengine. Alisema juu ya saratani ya kibofu cha mkojo kuongezeka. Kahawa ikikausha mwili italeta UTI au mkojo mchafu wakati wote. Kwa hiyo huyu mtu atapata UTI wakati wote, na hiyo itasababisha baadaye apate kansa ya kibofu cha mkojo. Hivyo hivyo kansa ya kongosho, kwamba kahawa inakausha mwili. Lakini sasa amesema juu ya kahawa, lakini sio kahawa tu, ni vitu vyote vilivyowekewa kahawa, vilivyowekewa kafeini ambayo ni kiini cha kahawa. Kama vitu hivyo, nadhani Elizabeth unavijua nini?
Hivyo ni chocolate. Mara nyingi watoto wamekula chocolate katika biskuti au wamekula pipi, hizo zinakuwa vinawekwa kiwango kidogo kuendelea kumfanya mtoto kuwa mtumwa na asitamani kuacha. Mara nyingi watoto huwa wanalia, unasema mpe pipi na akipewa kweli ananyamaza.
Ndio, na tuseme tu ukweli, Pepsi, Coca, Red Bull na vinywaji vingine vingi vinawekewa ile tindikali ya kahawa kwa sababu wanajua hii inaleta mazoea na tegemezi, kwamba mtu anakuwa mtumwa, hawezi kuacha. Kwa hiyo mfanya biashara akishaweka hiki kitu ndani, hata kilicho kwenye pombe, ni kwamba mtu anakuwa mteja wa kudumu. Wanasema buzi la kuchinja, la kushuna.
Asante. Je, kuna faida zozote hata kama ni za bandia huyu mtumiaji anaweza akazipata wa kahawa, pombe au tumbaku?
Kwa hiyo vifo vingi vinasababishwa na hivi vitu ambavyo nasema dawa za kulevya halali. Jana niliwaambia kwamba pombe inaleta vifo vingi kuliko madawa yote yanayokatazwa kama bange na kadhalika vinavyokatazwa.
Lakini hivyo havileti vifo vingi kama hivi vinavyoruhusiwa. Kwa hiyo sasa, jameni, ni changamoto na ni ombi, wito kwa viongozi wetu, ikiwa ni sisi viongozi wa dini, viongozi wa afya, lakini viongozi wa siasa, kuweza kushughulikia vitu halali ambavyo vinaua zaidi kuliko vile vinavyokatazwa.
Kwa Tanzania imeathiri vipi hii kahawa, pombe au tumbaku au majani ya chai? Yameathiri vipi nchi yetu?
Tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu haijaathirika kama nchi za Ulaya na Marekani.
Na
Wao wanakunywa kahawa mara tano kwa siku, saa 2, saa 4, saa 10. Lakini pia wanakunywa pombe zaidi kuliko sisi, wanavuta sigara zaidi kuliko sisi. Lakini tumeingiliwa kwa sababu vitu vibaya vinaigwa haraka kuliko vitu vizuri. Kwa hiyo unywaji wa kahawa ni kitu kimeletwa na wazungu, tumbaku, pombe imeletwa na wazungu. Afrika tulikuwa tunatengeneza pombe, lakini zile za mtama na mahindi ambazo sio sumu kama hizi pombe zilizoletwa na wazungu. Lakini hata hivyo Waafrika tulikuwa tunakunywa pombe kama tambiko tu, ilikuwa inanywewa na wazee tu. Vijana kama walio wengi hapa ni vijana, walikuwa hawaruhusiwi kunywa pombe. Wanawake walikuwa hawaruhusiwi katika mila na desturi za Waafrika. Sasa imekuwa ruksa, kila mtu ananunua, ingawa wameandika inakatazwa kwa watoto.
lakini inakuwaje kwamba iitwe ni dawa ya kulevya hii kahawa, ni dawa ya kulevya ambayo ni dawa ya kulevya iliyoruhusiwa, kama ni dawa ya kulevya rasmi, inakuwaje hili?
Inakuwaje itwe dawa ya kulevya? Inalevya hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya mlevi ni kuchangamka, tunaita hatua ya tumbili. Hatua ya pili ni kudidimia, tunaita hatua ya kondoo. Sauti inadidimia, macho yanadidimia, kila kitu inadidimia. Lakini hatua ya tatu tunaita hatua ya nguruwe, mtu anajinyea hajui, anakojoa mbele za watu. Halafu hatua ya nne ya mwisho ni nusu kaputi, labda useme na kifo, maana mtu anaweza. Sasa kahawa imeruhusiwa, labda imeruhusiwa kwa sababu haileti zile hatua zingine, inaleta tu ile hatua ya kwanza ambayo tunaita euphoria, hatua ya kuchangamka, hatua ya tumbili.
Asante. Sasa nimeelewa kwamba ni dawa ya kulevya ambayo ni rasmi bila sisi kujijua kwamba inatuharibu. Ndio maana tunafikiri kwamba ni rasmi, lakini sio kitu kizuri, ni kitu ambacho tunapaswa kukiacha. Lakini je, wakulima hawa wa chai, tumbaku wanafanya kama biashara, tunaweza kuwaambia nini?
Wakulima wanaweza kupata faida kubwa zaidi kupanda mazao mazuri kwa afya zetu. Kwa mfano, wakulima wa tumbaku wangeweza kupanda soya lishe. Wakulima wa kahawa na chai ambazo zinapandwa milimani wangeweza kupanda vitu vya faida kubwa kama maparachichi au vanila. Kilo moja ya vanila inauzwa shilingi 900,000, na mmea mmoja kwa mwaka unaweza kuzaa kilo hata 5. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu hawajajua bado ambavyo vina faida sana. Kwa hiyo ni sisi kushirikiana viongozi, kushirikiana ninyi kwenye vyama vya vijana, vyama vya Dorcas, vya wanawake, tujaribu kuwasaidia watu wapande mazao ambayo Pastor alisema laana kwa watu wanaopanda mimea ya sumu.
Asante. Sasa tumeweza kutambua jinsi ambavyo kahawa sio dawa ya kulevya ambayo ni rasmi kwa maana ya tutumie, lakini ni dawa ya kulevya ambayo ina nguvu kubwa kama dawa za kulevya zingine ambazo unazifahamu wewe kwamba haziruhusiwi kabisa. Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari Wakorinto wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo Fanyeni vyote kwa utukufu wa Mungu. Karibuni tena hapo kesho tutakapoendelea na masomo yetu mazuri ya afya.